Mungu mwingi wa baraka kutujalia baraka tele, kutujalia wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga kufika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwaonesha viongozi wetu kitu gani tunachokiita.
Sawa sawa. Nasoro, mmefika hapa kikubwa mkisubiria viongozi wenu watakuja kuwaambia nini? Nini ambacho mnakitarajia?
Sisi tunachokitarajia mechi haichezwi. Mechi haichezwi kwa sababu kwanza viongozi wa Yanga waliokupo ndani na Watanzania wote wajue timu ya Yanga Afrika inaongozwa na wanachama na mashabiki. Ukisikia wenye viti wa matawi wamekaa, maana yake wamekaa wenye Yanga yao. Viongozi wameingia madarakani, wameingizwa na wanachama. Kwa hiyo mwanachama ana uwezo akamtoa kiongozi kama amekosa kufuata matakwa ya wanachama.
Kwa hiki ambacho leo wanakwenda kukifanya Nasoro, pengine labda mnatarajia kitu gani haswa kutoka kwenye uongozi wenu? Maana shauri ndo kwanza wanakwenda kuzungumza na bado halijafikia ile tamati ya nini kitakachoamuliwa ile.
Hapa sisi tulipokuja uwanja wa Benjamin William Mkapa ni swala moja, viongozi wetu wajue nini kauli yetu tuliyozungumza sisi, na ndio maana tumekuja hapa. Walivyoingia wametuona sisi tumekaa hapa, na wakitoka lazima watakuja hapa. Swala letu sisi ni moja tu, hatuhitaji busara.
Muhitaji ila hekima ikitumika
Busara hakuna busara, hakuna hekima. Sisi tunahitaji kanuni. Kanuni kama itaamua Yanga akakosea, sisi tupo tayari kushuka daraja.
kanuni.
Kama ikiona Yanga akakosea, sisi tupo tayari kushuka daraja. Kama kanuni itaonekana Simba akakosea, ashushwe daraja. Kama kanuni itaonekana bodi ya ligi imekosea, basi tunaomba apishe.
Wazee wa Simba jana walizungumza na kusema nyinyi hamna hekima na wala mnachokizungumza mashabiki wengi wa Young Africans hamkifahamu kile ambacho mnachokizungumza, maana wao tayari ilishakwisha kutokea hivyo, wakaamua kufanya busara na hekima na dabi pia ikachezeka. Leo hii nyinyi mnagoma kufanya kitu kama hicho, kwa nini hamhitaji hekima na busara?
Kwanza nikuambie kitu kimoja, nasikitika sana waandishi wa habari, hata wauni nyinyi mkawaita wazee. Mimi tokea umri wangu nilivyopata huu sijawahi kukuta wazee wanaenda kukutana baa. Sijawahi kuona wazee mwezi wa Ramadhani, sawa, Wakristo wapo katika mwezi wa Lazima wakaenda kukutana baa. Maanake mkienda baa nyinyi walevi. Kwa hiyo maanake nyinyi waandishi wa habari mnakuja kutuhakikishia Simba ina walevi haina wazee. Simba ina walevi haina wazee. Maanake wazee hawawezi kwenda kukutana baa. Wazee wa klabu wataenda kukutana kwenye makao makuu ya klabu.
Wewe unataka kutane wapi?
Si wana klabu yao. Wazee wa Yanga na wenye viti wa matawi wa Yanga walivyotoa kauli haichezwi, ilifanyika wapi?
Nyumbani.
Ilifanyika baa. Sasa inakuwaje wao wanasema mechi ichezwe, wanaenda kukutana baa? Au wazee walevi?
Walevi.
Kwa hiyo sisi Yanga Afrika hatuwezi kuwasikiliza walevi. Mimi natoa angalizo kwa viongozi wetu waliokopo ndani. Hili natoa angalizo kubwa kuwa kanuni ya Yanga Afrika haina rafiki wa kudumu.
Kanuni
Kanuni ya Yanga Afrika haina rafiki wa kudumu.
hili mmelishikilia kidete hili.
Hili nakuambia kwa sababu jue, mimi ndani ya Yanga Afrika nishayaona mengi. Sisi hatuangalii una hela huna hela, ukizingua tunakuzingua.
Ona kama unapiga mkwala mapema viongozi.
Sio nawapiga mkwala viongozi. Mimi nazungumza, nadhani mpaka sasa hivi nchi nzima ya Tanzania wanachama wa Yanga nyimbo yao moja, mechi haichezwi. Sisi hatukatai kuitwa na waziri, na sisi tunamwomba waziri kawaita viongozi wetu. Sisi hatuhitaji busara, si ushaelewa? Sisi tunahitaji kanuni zifuatwe za mpira. Kama hatujafanya hivyo, tutakuwa Yanga tumefanya makosa makubwa kwa Mwenyezi Mungu, hatujagomboa nchi yetu.
Simba alifanya busara mkacheza, lakini
Busara tulitaka sisi, bodi ya ligi na TFF wangeifanya mechi ichezwe. Kwa nini busara inakuja kufanywa mwisho wa mechi?
kwani nyinyi
Pili, shirikisho na bodi ya ligi mpaka leo sijui kwa nini wanashangaa na mpaka leo hawajajiuzuru, kwa sababu wameua. Bodi ya ligi wameua, msiogope ili kuongea. Bodi ya ligi wameua. Mechi ingekuwepo sisi tusingempoteza shabiki wetu.
Kabisa.
Mechi ingekuwepo maana watu wangefika, wangeingia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Si shabiki wetu kafa kwa sababu ya bodi ya ligi kuahirisha mechi. Ndio maana mtu anaenda kulalia nguzo anafariki. Kwa hiyo wameua wao. Leo tuangalie, mimi hapa nimesoma kwa mama anauza vitumbua. Mama akiuza vitumbua mimi ndo naenda shule. Mechi ya dabi Benjamin William Mkapa ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kina mama walikuja kufanya biashara.
Mwaga chakula.
Kwa hiyo siku ile kina mama hawajamuuzia mtu, amemwaga vyakula. Yeye Karia anasema muokozi wa mpira, wale kina mama watarudishiwa na nani hela zao? Na wale kina mama 99% hela amepata kwa mikopo. Wewe huoni kama naenda kusumbuana na wenye vitu wa serikali za mitaa mitaani? Hili wameliangalia, wanakuja leo kusema tuongee busara. Muda wa kuongea busara Yanga Afrika ushakwisha. Iwe mvua iwe jua, hii mechi haichezwi, na kiongozi yoyote atakubali ndani kashindwa kuiongoza Yanga Afrika.
Viongozi
Yoyote atakubali ndani kashindwa kuiongoza Yanga Afrika. Kabla hajatoka ndani atupishe.
Atupishe. Daima mbele, nyuma mwiko.
Hii sisi watu wa Yanga nakukumbusha, labda hujazaliwa au hujakuwepo, sisi tulimfukuza Gulamali ana hela zake. Tulimfukuza Gulamali na hela zake pale Kaunda. Pale Kaunda aliruka, watu wameshika bakora, aliruka. Sasa na msii sana rais wangu Hersi, ili namsii mno awasikilize wanachama wenye timu yao wanahitaji nini. Asiogope, asiogope chochote kile. Kama anaona kitu na makosa watushushe, haina shida yoyote, ila busara ndani ya Yanga imekwisha. Sisi tunahitaji pointi tatu zetu.
Pengine labda mnawaambia nini labda Watanzania wanawatazama kwa hivi sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea?
Hichi sisi hapa tumekuja, unaona wana Yanga wamekuja kuja kukomboa mpira wa Tanzania, kwa sababu mpira wa Tanzania unaonyesha kabisa bodi ya ligi wanaendesha kwa busara, sio kanuni. Na duniani hamna kitu hicho. Mpira kote watu wanaendesha kwa kanuni. Sisi hatujatoka Tanga kuja kucheza baikoko. Sisi hatujatoka Tanga kuja kucheza baikoko.
Na waliotoka Tanga kuja kucheza
Sahihi kabisa. Mpaka leo sisi watu wanashindwa kuongea. Bodi ya ligi batili. Bodi ya ligi batili. Bodi ya ligi wamechukuana kutoka Tanga wamekuja Dar es Salaam kutufundisha kucheza baikoko. Sio mpira. Kwa sababu bodi ya ligi wanaongoza bodi ya ligi wanatoka kwenye vilabu. Leo nikuulize, mwenyekiti wa bodi ya ligi katoka kwenye klabu gani?
Baikoko.
Kwa sababu kocha hayupo Kamwago. Labda niulize kimoja, niulize Tanzania au na watu wa Yanga hapo hapo. Waziri sawa, akishakosa ubunge anaweza kuwa waziri? Sasa yeye kule kiti kashakosa cha mwenyekiti, anabaki vipi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi?
Muhaini.
Huyu mwaini. Ila watu wanaogopa kuongea. Sisi tunataka kuongea. Sisi leo hapa tunawasubiri viongozi wetu watuambie kilichoongelewa ndani ni nini, tutoe maamuzi.
Sasa.